Akhraja al-Imam Muslim fi sahihi min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Imam Muslim amepokea hadithi ya Abi Huraira kwenye sahihi yake, hadithi ya Abi Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, atadiruna mal muflisu, enyi masahaba, mnamfahamu ni nani aliyefilisika? Qalu, wakasema, almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, aliyefilisika ni yule ambaye asiyekuwa na dirhamu wala asiyekuwa na vitu vya nyumbani vya starehe. Almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa. Faqala, Mtume akasema, innal muflisa min ummati, hakika aliyefilisika katika umma wangu, man yati yauma alqiyama, ni yule atakayekuja siku ya Kiyama, bisalatin wa siyamin wa zakat, atakuja na mrundo wa swala, atakuja na mrundo wa saumu mbalimbali, atakuja na mrundo wa ibada za zakawat. Matendo hayo yote idham wa dhikham, matendo yote hayo makubwa ya sala na saumu na zakat. Lakini pamoja na hayo, wayati qad shatama hadha, atakuja wakati huo huo akiwa na hayo matendo makubwa amemtukana fulani, wa qadhafa hadha, na amemsingizia uzinifu huyu, wa daraba hadha, na atakuja pia alimpiga fulani, wasafaka dama hadha, na pia vile vile atakuja siku ya Kiyama ameimwaga damu ya fulani. Fayukhadhu min hasanatihi, kisha yatachukuliwa matendo yake mema. Fayuta, kisha watapewa wale ambao aliowafanyia haya. Fa in faniyat hasanatu, mema yake yakimalizika huyu bwana, ukhidha min sayiatihim faturihat alayhi, yatachukuliwa yale maovu ya watu wale na atatupiwa yeye. Thumma turiha fi nnar, kisha yeye atatupwa ndani ya moto. Enyi waja wa Allah subhana. Hadithu Imamu Muslim min hadithi Abi Huraira. Enyi waja wa Allah subhana, lau mmeyakurubisha masikio yenu kuisikia hadithi hii, hadithi ya Mtume anawauliza masahaba zake, je, mnamfahamu ni nani aliyefilisika? Kwa nadharia ya masahaba wakamtazama, aliyefilisika ni asiyekuwa na mali wala asiyekuwa na vitu. Mtume akawatoa kwenye ufahamu huo, akawatoa kwenye bonde la uelewa uliokuwa sahihi anaokusudia yeye sallallahu alayhi wasallam, akawaambia aliyefilisika katika umma wangu ni yule atakayekuja yauma alqiyama, siku ya Kiyama, akiwa na sala za sunna za faradhi, akija na siyamu pia atakuja nayo, saumu za sunna, saumu za faradhi, wa zakat, atakuja pia na ibada ya zaka, kwa maana sadaqat. Mrundo wa matendo makubwa hayo atakuja nayo, na imekuja riwaya inasema kaamthali jibali Tihama bidha, atakuja yauma alqiyama ana matendo makubwa kama vile mlima wa Tihama. Salawati imekamilika, swala tano zote, bikhushu'in wa tumi'inan, swala imejaa unyenyekevu, swala imejaa utulivu, swala imefuata shurut, swala imefuata wajibat, imejiepusha na makruhat. Atakuja na swala za namna hiyo za faradhi na swala za sunan wanawafili watatawuat. Swala za usiku atakuja nazo, swala za asubuhi shuruq, au zitakuwa ni salatu duha au qablia au baadia na zinginezo katika swala za sunna. Lakini pia atakuja na siyam, atakuja na mrundo wa saumu ya Ramadhan, tokea alipoanza kufunga akiwa na miaka kadhaa mpaka alipoondoka kwenye dunia, Ramadhani alizozifunga lillahi rabbil alamin, akajizuia muda mrefu kula na kunywa lillahi rabbil alamin. Atakuja na saumu hizo za faradhi, lakini pia atakuja na saumu za sunna, Jumatatu na Alhamisi, masiku meupe, siku tatu katika kila mwezi na zinginezo katika miezi mitakatifu anayoifunga.
Saumu hizi nazo pia atakuja nazo, mrundo wa matendo hayo makubwa makubwa mbele ya Mola wake. Lakini pia atakuja na zakati na sadaqat, alizitoa za siri na za wazi, aliwatafuta mafakiri akawapa sadaka zake, alijitolea anachokiweza katika mali alizoruzukiwa na Mola wake. Amal, amal ni matendo, matendo. Lakini pamoja na ukubwa wa hayo matendo, enyi waja wa Allah subhana, atakuja alimtukana fulani, alimpiga fulani, alimsingizia uzinifu fulani, na alimwaga damu ya fulani, bimaana qatala nnasa, aliwaua watu. Adhabu ya mtu huyu aliyewatendea makosa haya, yatachukuliwa matendo ya swala yake, amali zake, thawabu zake za swala na siyam, saum na zakat, zitabebwa zile amali zote njema, thawabu zote watapewa hawa aliyowakosea. Mema yakiisha na bado anadaiwa maovu na ubaya aliyoutenda, yatachukuliwa maovu yao yanayoendana na kiwango kilichobakia, kisha atabebeshwa yeye, thumma turiha fi nnar, kisha yeye atakamatwa na kutupwa katika moto wa Jahannam. Assaimuna fi nnar, KUNA WATU WALIOFUNGA lakini hum fi nnar, wamefunga lakini hum fi nnar, kutokamana na makosa kama haya.